Kwa jina naitwa Fatma Juma Hamis, diwani wa jimbo la Chake, wadi ya Tibirinzi. Shukuru sana TAMWA kwa uwezeshaji wake ambao kina mama wa viongozi, mojawapo nikiwa ni mie. Nilipata changamoto kubwa tu za hapa na pale, ikafikia kiwango cha kukata tamaa, lakini kama ni mwanamke nashukuru TAMWA iliniwezesha nisikate tamaa, na nilikuwa na jihadi nzito na nilishinda. Nashukuru kwa vishindo vikubwa. Kama ni mwanamke mimi nilishawishwa na wenzangu ili kunichagua kwa njia moja hapo ama nyingine. Ili kwa kila nikikata tamaa wao wananikuza, yani wananipa moyo kutoka vigezo hivi hadi vingine. Na stili tuambie hasa hawa kina baba majumbani watupe moyo, na hawa wanawake wenzetu nao wako huru wa kutoka kutafuta kutokana na hali saizi ilivyo ya tamaduni tulionayo. Kwa hiyo tunawaomba wahamasishe wake zao watoke kwa waliko waje huku tulipo sisi, kwani napenda kuambia kama kugombea si umalaya, kugombea ni haki ya kila mwanamke. Kutaka kuamua kitu, kupambana, lazima mikosi itokee. Huyu atasema hili, huyu atasema hili, huyu atasema hili, lakini eka nyuma, songa mbele, kwa sababu kuna wengine wanakupendelea, wengine hawapendi uendelee. Na asilimia nyingi hasa sisi kina mama kama kuonana choyo. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anasonga unamkatisha tamaa asonge mbele, lakini wewe mwenyewe kuwa jasiri. Nashukuru TAMWA wao wana mwongozo mzuri wa kuhamasisha, na nawashukuru sana kwamba si watu wa kukatisha tamaa kulikoni wanawake wenzetu, asilimia nyingi wanakukatisha tamaa. Lakini mimi sikukata tamaa, nilisonga mbele na nilikuwa sisikilizi, naamua maamuzi, nafuata maamuzi ambayo nimeamua. Na nashukuru pia mume wangu alinipa support nzuri ya kuniambia usichoke, fanya fanya. Kila nikitaka kukatisha tamaa ananiambia fanya. Kwani ndo tulivyo, sio wanawake asilimia nyingi hatupendelani mema. Na naomba wanawake wenzangu tusiwe hivyo, tuwe wamoja, tuhamasishe ili na sie tusonge mbele kuliko ni wanaume. Kama alivyoweza Mheshimiwa Samia, na sie tusonge mbele, iwe kina mama iwe ni mfano kwa sisi wanawake, tumfuate katika mgongo wake. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake tuwe kama wanaume, tupendane, tuhamasishane. Kama wewe umepata, mfanye na mwanamke mwenzio ahamasike naye ingie huku uliko, kwa sababu wanawake wengi ni woga, hawajui huku umeanza vipi, umefikaje mpaka ukawa hivi. Mimi hapa leo diwani, kesho nategemea inshallah tafikia kwengine, ndio ilivyo. Sikati tamaa, sirudi nyuma, mimi nataka nisonge mbele ikiwa ni mwanamke.